Mabadiliko na teuzi mbalimbali zimefanyika na hii ni taarifa kutokea Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Tarehe 28 Agosti 2022. Hii ni Uhondo TV, endelea kwa karibu nasi kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kama ambavyo inaeleza taarifa hii, Dodoma tarehe 28 Julai 2022. Uteuzi na mabadiliko ya makatibu tawala wa mikoa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa mikoa wapya 7 na kuhamisha vituo vya kazi makatibu tawala wa mikoa 10 na wengine 9 kubakia kwenye vituo vyao kama ifuatavyo. Makatibu tawala wa mikoa wapya: Kamishna Dr. Musa Ali Musa ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Morogoro. Profesa Godius Walter Kahyarara ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Geita. Alikuwa katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mhandisi Leonard Robert Masanja ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Iringa. Alikuwa mkufunzi wa chuo cha TANESCO mkoani Dar es Salaam. Toba Alnason Nguvila ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Kagera. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Elikana Mayunganya Balandya ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Mwanza. Alikuwa kamishna wa bajeti Wizara ya Fedha na Mipango. Profesa Caesar Donald Tumbo ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Shinyanga. Alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Dr. John Mboya ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Tabora. Alikuwa kamishna wa idara ya bajeti katika Wizara ya Fedha na Mipango. Waliohamishwa vituo vya kazi: Misaile Albano Musa amehamishiwa kuwa katibu tawala mkoa wa Arusha. Alikuwa katibu tawala mkoa wa Songwe. Rehema Seif Madenge amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam na alikuwa katibu tawala mkoa wa Lindi. Hassani Abasi Rugwa amehamishiwa kuwa katibu tawala mkoa wa Katavi. Alikuwa katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam. Ngusa Dismas Samike amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Lindi. Alikuwa katibu tawala mkoa wa Mwanza. Msalika Robert Makungu amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Mara. Alikuwa katibu tawala mkoa wa Tabora. Msovera Albert Gabriel amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Kigoma. Alikuwa katibu tawala mkoa wa Mara. Rodrick Lazaro Mpogoro amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Mbeya. Alikuwa katibu tawala mkoa wa Katavi. Zuena Omar Jiri amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Pwani. Alikuwa katibu tawala mkoa wa Shinyanga. Happiness William Seneda amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Songwe. Alikuwa katibu tawala mkoa wa Iringa. Rashidi Mchata amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Rukwa. Alikuwa katibu tawala mkoa wa Kigoma. Ambao wanaendelea na vituo vya kazi: Dr. Fatuma Ramadhani Mganga anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Dodoma. Carolina Albert Mthapula anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Manyara. Abdalla Malela anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara. Judika Haikale Omari anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Njombe. Willy Machumu anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro. Steven Ndaki anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Ruvuma. Dorothy Mwaluko anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Singida. Priska Kayombo anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Simiyu. Pili Mnyema anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Tanga. Uapisho utafanyika Ikulu Chamwino Dodoma tarehe 1 Agosti 2022. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa taarifa zaidi tutakujuza kupitia hapa Uhondo TV. Endelea kwa karibu nasi. Mimi ni Emmanuel Chazi, usisahau kutufuatilia na kwenye platform zetu nyingine za mitandao ya kijamii, Uhondo TV Online, Facebook, Instagram at Uhondo TV, lakini pia Uhondo_media_Dodoma, Twitter at Uhondo TV. Kubwa zaidi ni www.uhondomedia.com kwenye website yetu, na tupata kwa uzuri zaidi.